Nabii kutoka aja, au mnaonaje? Au vipi? Au vipi? Nitabiri au niache? Hiyo taa iwaki tena jamani? Au nasubiri Jumapili? Okay. Wangapi wana amani? Uko na amani? Kama una amani mshangilie Bwana Yesu. Nauliza tena, amani unayo kweli? Eh? Amani unayo? Nani hana amani kabisa? Na feel kabisa hana amani. You feel like there's no peace. No peace, no peace. Deeply there is no peace. Yes? Amani. Yanipasa nishukuru, asingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Ninakemea hiyo roho. Nini nimepanda? Nimepanda nini? Nini nimepanda? Nini nimepanda? Hamna. Hamna. Hamna chochote. Ha? Hamna chochote. Ha? Hamsemi. Kwa nini? Mmepanda nini hapa? Mmepanda nini? Nini mmepanda? Hey! Mmepanda nini? Usiku wa leo ninatuma radi iwateketeze wote. Natuma radi ibomoke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Kufa wote. Mlivyo nane, mpo nane ninyi. Naona mpo nane. Naona mpo nane, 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 nane. Na huyo anayewaongoza. Eh? Ndio hapo mnafanyaje? Mnafanyaje hapo? Kitu gani hicho mnafanya? Kitu gani mnafanya? Ifo wote mnaopanga kwenye tumbo lake hautatokea. Hautatokea. It will never happen. The mighty name of Jesus Christ. Ili uwe huru kabisa kabisa. Inakuondolea uchawi na hilo jini waliokutumia, hilo jini inaokunywa damu na likabeba nyota yako. Saa hii ninakurejeshea uhai, nakurejeshea uhai, nakurejeshea uhai wako, uhai, nakurejeshea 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 uhai. Hayo mateso aliyoyatuma kwako hayatakaa kwako tena. Uhai kwenye mifupa yako, uhai, uhai. In Jesus. Simamishe. Who are you? Wewe ni nani?
Shangazi yake.
Ha?
Shangazi yake.
Ndio unataka? Kwa nini mmekuwa mnamtesa huyu binti?
Nataka nimuue.
Ha?
Nataka nimuue.
Kwa sababu ya
Simpendi.
Haumpendi.
Mm.
Kwa sababu gani?
Simpendi tu.
Haumpendi.
Mm.
Kwa nini?
Basi.
Yaani shangazi humpendi kwa sababu gani?
Basi tumetokea kumchukia huyu mtoto.
Umetokea?
Kumchukia.
Kwa nini unamchukia sasa?
Basi tu.
Eh? Haya, umefanya nini?
Basi tu.
Baada ya kumchukia umefanya nini?
Ndio nimempa mateso ateseke.
Umempa
Nimemwekea mateso ateseke.
ateseke ili nini?
Mm. Ili afe.
Ili afe.
Mm.
Umemwekea nini?
Magonjwa.
Magonjwa.
Mm.
Kwa njia gani?
Ya giza.
Ndio ulitumia nini? Kitu gani ulitumia mpaka ukafanya hivi?
Kwa kupitia chakula.
Ulipitia chakula.
Mm.
Yaani ulimwekea nini kwenye chakula?
Kuna madawa nilimwekea.
Ulimwekea.
Mm.
Alafu ukafanya?
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Mm.
Unaweza kuondoka saa hii na ukaachia maisha yake, sababu huyu ni wa Bwana Yesu.
Nitaondoka ndio.
Haya, ondoka. Huyu ni wa Bwana Yesu na wala sio wa kwako. Unasikia? Ondoka. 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 Na hicho chakula mlichomlisha nahitaji akitapike ili abaki kuwa salama. Free. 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 Uwe huru in Jesus mighty name. Nini unasikia? Tuambie.
Najisikia vizuri.
Mwanzo ulikuwa unasikia nini?
Nilikuwa niko ovyo sana.
Umekuja hapo ukiwa ovyo.
Eh.
Ilikuwa ni nini?
Naona yaani mwili wangu hauna mawasiliano. Toka nimeamka mgongo najikuta kama sio mimi kabisa.
Oh.
Mm.
Mama yake.
Ndiyo, ndiyo,
Ni mama yake. Oh. Wewe ndio umeishi nao.
ndiyo,
Mama aliachika.
ndiyo.
Baba yuko wapi?
Amefariki.
Mwaka gani?
Ni muda maana bado ni mdogo.
Lakini nakuona ukiwa mdogo hivi.
Ndiyo.
Ukiwa mdogo kuna mtu ulikuwa unaishi naye. Ndogo hivi. Kuna mtu ulikuwa unaishi naye. Nani huyo? Nani ulikuwa unaishi naye?
Baada ya kufariki baba, kuna mama nilikuwa naishi naye mama wa kambo, baadaye akatoka akamchukua mama.
Mama wa kambo ndio ulikuwa unaishi naye.
Ndiyo.
Alikwambia nini?
Sikumbuki.
Ukumbuki.
Ndiyo,
Okay. Unakumbuka ukiwa darasa la 5?
ndiyo,
Ulikuwa bado hapa hapo? Kwa sababu naona darasa la 5 ukiwa umelala ukiwa mdogo tu, kuna mtu alikuwa anakutokea kwenye ndoto na unapiga sana kelele. Napiga kelele. Na hali fulani ikawa nakutokea ni kama ni hali nakutokea ni kama mtu anataka kukimbia. You remember?
ndiyo, ndiyo.
Nakumbuka? Nielezee ilikuwa inakuwaje?
Mimi kuna muda nilikuwa nikikaa,
Ongeza sauti kidogo.
nilikuwa nikilala, kuna mtu alikuwa ananijia ila simjui ni nani. Alafu kuna muda nikiwa shule huwa na tumbo lilikuwa linanisumbua sana. Ndio.
Nini kilikuwa kinataka kukimbiza sasa?
Sijajua ni nini. Maana hata mtihani wangu wa darasa la nne nilisumbuliwa sana na sikio.
Ulikuwa unaugua sana sikio.
Ndio.
Oh. Mama alikwambiaje?
Mama hakuniambia chochote.
Mama hakwambii chochote. Lakini ulimwambia scenario uliyokuwa unapitia?
Hapana.
Yeye hajui.
Ndio.
Yaani hajui chochote.
Haelewi, nimekuja kumwambia mwaka huu baada ya kuona hiyo hali inanitokea ndio nikaja nikamwambia.
Ndio ukamwambia. Okay. Yeye akasemaje?
Akasema tu nikazane kumwomba Mungu.
Na wewe hujaomba. Na wewe huombi chochote. Unajua kwamba babaka aliuawa? Eh?
Ndio.
Hujui?
Niliambiwa kwamba aliuawa kwa ajali ya mti.
Ali?
Aliuawa kwa ajali ya mti.
Kwa gari ya mti.
Kwa ajali ya mti, alidondokewa na mti.
Kwa ajali ya mti.
Ndio.
Ndio alivyokuambia.
Ndio.
Alikuwa bado kijana tu.
Ndio.
Kwa nini mlimuua baba yake? Kwa nini?
Alitaka kufanya maendeleo makubwa.
Eh?
Alitaka kufanya maendeleo makubwa.
Alitaka kufanya maendeleo. Mkaamua muue kwa kutumia mti.
Ndio.
Wewe ni nani? Wewe uliyefanya hivyo ni nani?
Ni kama ndugu zake.
Eh?
Ndugu zake tu.
Ndugu yako. Kwa nini ulimuua? Kwa nini ulimuua? Ulimuua na ukataka kuchukua mtoto wake.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mpaka leo unataka kumchukua mtoto wake.
Ndio. Ndio.
Kila ukitaka kumchukua na kukimbia.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa unataka nini?
Nataka mtoto wake.
Una?
Nataka mtoto wake.
Ili ufanye nini? Kwa nini unataka mtoto wake?
Nataka tu.
Ili ufanye nini? Yaani unataka kumtoe kafara. Baba yako alimtoa kafara. Na wewe unataka kumtoa kafara, si ndio?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Huyu ni amezaliwa na Bwana Yesu kuanzia leo. Hamtamfanya chochote kile. Umesikia? Haya, mwachilie huko. Anza kumwachilia. Nasema anza kumwachilia. Anza kumwachilia. Fanya haraka. Mwachilie. Fanya haraka. Mnaisikia sauti yangu? Fanya haraka. Achilia huyo binti. Mwachilie haraka. Mwachie haraka. Mlizuia elimu yake, mkazuia kila kitu ili mpate kumwangusha. Sasa hivi mmeshindwa. Mmeshindwa. Nasema mmeshindwa. Kwa nini mlizuia na masomo asiendelee? Kwa nini? Kwa nini?
Angeendelea, angekuwa na akili za maendeleo sana, maana tulimzuia.
Eh? Ndio maana mlimzuia. Mkazuia asiendelee. Mlizuia kwa njia gani?
Tulimtupia tupia tu vitu wala asiendelee, tukamchukulia daftari zake zote.
Mlichukua daftari zote. Akafeli mtihani. Eh?
Ndio.
Eh? Eh? Akafeli mtihani. Akafeli mtihani. Na mtihani akafeli kabisa.
Ndio.
Mkachukua daftari. Mkachukua daftari akafeli mtihani. Mlizipeleka wapi daftari yake?
Tulizipeleka mbali.
Eh?
Tulizipeleka mbali.
Mbali wapi? Mlipeleka wapi? Wapi mlipeleka? Nikamata nyota yake. Leo mnairejesha. Leo mnairejesha.
Mnarejesha kila kitu. Sema warejeshe haraka.
Warejeshe haraka.
Sema kwa nguvu.
Warejeshe haraka.
Sema tena kwa nguvu.
Warejeshe haraka.
Sema rejeshe nyota yake.
Rejeshe nyota yake.
Rejeshe nyota yake.
Warejeshe nyota yake.
Hata filisika huyu binti.
Hata filisika.
Hata teseka huyu binti.
Hata teseka huyu binti.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Arudishiwe nyota yake.
Arudishiwe nyota yake.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema fire. Sema nyota yake irudi.
Nyota yake irudi.
Sema tena kwa nguvu.
Nyota yake irudi.
Sema tena kwa nguvu.
Nyota yake irudi.
Katika jina la
Yesu.
Huyo nyoka. Naona huyo nyoka anaondoka. Huyo nyoka. Tembea na wewe. Now. Get out. Get out. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Move out. Move out. In Jesus' mighty name. Get out now. We nyoka, achia maisha ya binti nawe huru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus' mighty name.
Yes.
Yes. Mmeo yuko?
Yuko Mbeya.
Ha?
Mbeya.
Yuko Mbeya. Kwamba mmeachana?
Alienda kwa wafanyakazi.
Ndio.
Amekaa huko juzi mwezi huu kama mwaka huu.
Mwaka huu.
Ananiambia ameoa na mwanamke.
Ana mwanamke. Kwamba amekuacha. Hadi tena.
Hadi.
Unajua kwamba kuna watu wanatumwa kukumaliza kabisa. Unajua hiyo? Ha?
Ila naona tu kwenye ndoto.
Unakuwa unaona. Unakuwa unaonaje?
Naota ndoto.
Kwamba wanataka kukuua. Wanakuambiaje?
Yaani kama juzi nimeota ndoto. Na mjukuu wangu mdogo. Tulikuwa sehemu kama pale pale nyumbani. Sasa kwa nje hivi? Nikaona babake yule mtoto. Yupo. Baadaye alikuwa na mwanamke. Nikaenda kumwangalia mtoto. Nikaenda nikamchukua nikamwacha pale. Baadaye nikaota ndoto nyingine. Sasa hiyo kulikuwa kuna nyoka. Nyoka mweusi. Alikuwa anamkimbiza yule mtoto.
Sasa wewe unakuwa unaota hivyo, but ninachokiona ni ninaona mishale inakuelekea kwamba wanachokihitaji kwamba yani hizi roho zinahitaji mwezi hii inayokuja wa 9, wa 10, wa 11 itakuwa ni miezi ambayo sio mizuri kwako. Okay? Ambao unaweza kupitia katika hali ambayo sio ya kawaida. Sasa unaona hii mishale imelenga kuondoa uhai wako kabisa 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 kabisa. Na hao watu wanatumia watu ambao wako karibu, ni wako karibu, wanahitaji kuangamiza. Sawa? Okay? Nielewa kiongea? So kuanzia leo hii nataka hiyo mishale irudi kwa wale walioituma. Naona tukiongea? Hii mishale irudi. Hii mishale irudi. Mnanisikia nini? Rudisha mishale yenu. Ninatengua hati ya kifo kwa huyu mama, na hawezi kufa kama mnavyosema. Na aliyewatuma mwambie hapa tumeshindwa.
Aya, ondoka. Ondoka. Fanya, ondoka. Ondoka. Hakuna kifo hapa. Ondoka. Hamtamuua huyu mama, na mnavyopitisha kwenye hali ya mateso, kwenye hali ya maumivu mnayompitisha, Bwana Yesu amenituma kwa ajili yake. Anawekwa huru saa hii. Anawekwa huru saa hii. Mpaka kwenye nyumba yake anawekwa huru. Anawekwa huru. Anawekwa huru. Fungasha virago na mwende. Nasema ondoka.
Amesema tumuue.
Ha?
Amesema tumuue.
Wamesema muue. Mpo wangapi mnataka kumuua?
Na wanawake wenzake wawili.
Sasa nisikilize ninyi. Hapa hakuna atakaye kufa, ni kufa wenyewe. Mfe wenyewe moja. Pili. Kufa wenyewe. Kufa wenyewe kabisa. Narudisha hiyo mishale yenu. Hiyo mishale. Narudisha hiyo mishale yenu. Rudisha hiyo mishale kuzimu. Hiyo mishale nairudisha kuzimu. Nasema hivi, hiyo mishale irudi kuzimu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Huyu mama awe huru na afya yake irudi kuanzia leo. In the mighty name of Jesus Christ. Umejikuta tu umeacha. Ha? Yaani nini kilikuwa kinatokea mpaka ukaacha kazi?
Nilikuwa napatwa na hasira.
Katika ulimwengu wa roho ninaona nyota ikiwa inang'aa sana, mfano kama wa ruby. Sijawahi kuona ruby but naona kama mfano wa ruby. Naionaga, sijawahi kukutana nayo kwa mikono yangu, but naona kama mfano wa ruby, nyota inang'aa. Yaani ni mabinti wale wanaoitwa Black Beauty. Okay? Naona nyota yako iking'aa sana, lakini kuna binti mmoja anatoka kwenye kina cha bahari, kina cha bahari. Ninaona bahari inafungua mdomo hivi. Naona kuna binti anatoka akiwa na mshale, anakita mshale kwenye paji lako la uso. Jesus. Jesus. Ninapoongea kaa karibu naye. Ninapoongea huu mshale huu unaondoka huu. Huu mshale unaondoka. Ninaona binti mmoja, pepo anatoka baharini, anakuja na mshale, yaani mshale wenye maji, and then anakita kwenye uso wake, yaani uso wake unabadilika, ni kama unakuwa uso wa kiumbe fulani hivi, unabadilika uso wake unakuwa uso wa kiumbe fulani, alafu ile uzuri aliyokuwa nao mwanzo unaondoka. Yaani ile uzuri aliyokuwa nao mwanzo ni unatoweka. Yaani ndio unabii sasa. Uzuri aliyokuwa nao mwanzo unatoweka. Sasa mimi nataka nitangaze, huo mshale unaondolewa na uzuri wako unarejea. Uzuri ulioondolewa kwako unarejea tena upya. Unarejea upya. Msaidie. Kimbia msaidia. Uzuri wako unarejea. Mchungaji, nataka watu waumie. Mchungaji, are you joking?
Hawezi.
Ha? Hawezi nini? Nini ambacho hawezi? Umetumwa kutoka baharini na kuona.
You are the spirit. You are a spirit from the ocean there. Kutoka baharini na kuona. Hiyo mshale nataka ukurudie wewe. Nataka ukurudie wewe. Huu mshale nataka ukurudie. Kwa nini ulituma kufanya hivi? Nani alikutuma? Aliyekutuma nani? Nani alikutuma? Eh? Aliyekutuma nani? Aliyekutuma nani? Usizibe huko. Nani alikutuma? Nani alikutuma? Who sent you? Nani alikutuma wewe jini kutoka baharini? Ulituma na Malkia. Nani alikutuma? Aliyekutuma ni nani? Nani alikutuma? Misheni yako ni ipi? Eh? Kwamba hawezi. Hawezi nini? Ni kitu gani ambacho hawezi? Kitu gani ambacho hawezi? Eh?
Haolewi.
Haolewi. Hicho ndo mission yako. Hicho ndo unazuia kabisa. Eh?
Wachumba wanakimbia.
Wachumba wanakimbia kabisa. Wewe ndo ulikita mshale. Eh? Huo mshale mnauhitaji? Eh? Huo mshale ni wa nini? Kwa nini ulituma huo mshale? Ni kwa nini ulituma huo mshale? Kwa nini? Naona watu wengi naweza kuona mimi huyu haolewi, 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 lakini kuna kitu kinakuwa kinasababisha. Unazuia hapo, unaweka kivuli wewe. We mwondoke. Leo hii ninakuchoma kwenye maisha yake.
Tumefunga hata karama.
Eh? Mmefunga karama. Eh? Mmefunga karama. Karama gani mmeifunga? Anaimba. Nyie mkafunga. Hamtaki aimbe. Hamtaki amwimbie Mungu. Hamtaki amtumikie Bwana Yesu. Kwa nini mfanya hivi? Kwa nini mfanya hivi? Wakati hapo ndipo kuna njia yake ya kutokea. Hiyo ndio njia yake. Hamtaki. Aliyekutuma nani? Nani amekutuma? Aliyekutuma nani? Eh? Aliyekutuma nani? Aliyekutuma nani?
Baba
Eh? Eh?
ndugu yake.
Ndugu yake. Ndugu yake ndio amefanya hivi. Kwamba hawezi, watoto wote na udogo wake hawezi kuolewa, mkafunga tu.
Tumemtumia. Yaani ukiona kimekaa kinauma tumbo.
Eh. Kwa nini mmezuia sasa? Kwa nini? Kwa nini mmezuia? Kwa nini unazuia? Unazuia uzao, unazuia kila kitu. Why? Hamtaki. Familia nzima mmeifunga ninyi. Yaani ndio kitu chenyewe.
Yaani
Bwana Yesu alikufa msalabani kwa ajili yake. So lazima huyu akombolewe. Umesikia? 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 Alikufa mara moja na akafufuka mara moja. Hivyo alipofufuka alifufuka na maisha ya watu wote, na huyu binti kuanzia leo kwa njia hiyo ya msalaba naye amekombolewa. Hivyo hamtazuia kipawa chake, karama yake ifufuke upya. Afufuke upya kwa jina la Yesu. Sema na kautapike uchawi. Kautapike uchawi. Tapika. Yaani naona hali mbaya. Naona uvamizi wa mauti.
Kwa nguvu sana. Alafu naona mwanaume amekaa chini ya mti analia, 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 anaomboleza kwa ajili ya mke wake. Wewe nimekuita na ujaja. Hii ndio tatizo lenu nyinyi. Mapepo yanawazuia. Yaani naona mume anakaa chini analia, amejifunga hivi, analia, anaomboleza sana. Ha? Mmenisikia nini? Mmenisikia? Mmenisikia nini? Hii ni miezi mitatu ambayo mnamuingiza kwenye hatari. Mnamuingiza kwenye hatari huyu binti. Mwezi wa 8, wa 9, wa 10 na 11. Ni miezi ambayo ni hatari, mmeipanga na mmeitegesha kwenye daftari jekundu. Ha? Mkaandika kwa wino mweusi. Kaandika kwa wino mweusi. Kwa nini mmefanya haya yote?
Kwani unaingilia mambo yetu?
Eh?
Kwani unaingilia mambo yetu?
Huyu ni mwanangu hapa. Eh. Huyu ni mwanangu. She's my daughter. Huyu ni mwanangu.
Unatuharibia mambo.
Eh?
Unatuharibia.
Ndio maana mmemzuilia. Eh? Wewe nani?
Ana bahati huyo. Ana bahati.
Eh?
Ana bahati.
Bahati ya nini?
Wanasema alipata tu hela. Akataka aende nyumba yake.
Mkafanya?
Mume wake akawapigia mafundi. Waje watutengeneze nyumba. Tukamwanzishia ugonjwa. 11.
Kwa nini nataka kumuoa kwenye hii miezi?
Basi tu.
Hii miezi ina siri gani kwenu? Ni mwisho wa mwaka. Ha? Ni mwisho wa mwaka. So mnataka kuua. Mnataka damu. Mmesikia? Huyu ameletwa kumsaidia mume wake na sio kwa hivi mnavyotaka.
Ana kelele. Kwa nini anakuja kanisani? Kwa nini anakuja kanisani? Anamsaidia nini kama anataka kunyanyua nyumba? Kwa nini?
Kwa hamtaki aje kanisani. Sasa nisikilize. Sikiliza mimi. Uwe ni mwanzo na mwisho. Umesikia? Bwana Yesu alikufa kwa ajili yake. Alikufa kwa ajili yake. Jesus. Mighty name of Jesus. Ondoka. Aga na mwende. Ninawapisha kwa jina la Bwana wa majeshi. Achia maisha yake na mwende. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake na mwende. Achia maisha yake na mwende. Achia maisha yake na mwende. Mighty name of Jesus. Vidonda vya tumbo toka nje. Vidonda vya tumbo toka nje. Vidonda vya tumbo. Sogea huko. Vidonda vya tumbo. Come. Vidonda vya tumbo. Come. Jesus. Yeye na watoto wake, yeye na familia yake, yeye na mama yake, yeye na mume wake, yeye na ndoa yake, afunguliwe right now in Jesus name. Ni kwamba safari inahitajika kuwa ya shida sana. This is the prophecy. Naona kuna kitu kimetegeshwa kwenye mlima, kuna roho imetegeshwa kwenye mlima. Naona gari inakwama kabisa.
Na safari inashindwa kuendelea kwa wakati huu. Ha? This is a prophecy. Huu ni unabii. Nabii ni kufichua yaliyofichika. Ha? Kufichua yaliyofichika. Ninaona roho imetegeshwa kwenye nini? Kwenye mlima kuzuia safari. Wazuie safari.
Anaenda kumwokoa mama yake, sisi tulishampangia kumuondoa.
Ha?
Anaenda kumuokoa kama nani?
Yaani mlipanga kwenda
Sisi tulishapanga kumuondoa yule bibi, anaenda kumuokoa kama nani?
sasa mnataka kumuua bibi.
Anaenda kumuokoa kama nani?
Amtaki aokolewe.
Anaenda kumfuata kama nani?
Ha?
Walituma nauli akagoma kwenda.
Aha.
Sasa hivi anaamua kwenda kumfuata kwa sababu ya sherehe.
Ha.
Wamaliza sherehe, wamaliza kwa sababu gani?
Sasa hilo kwa nini mmeituma kwenye mlima? Kwa nini mmeweka kwenye mlima?
Kwa sababu gani?
Kwa nini mnaiweka kwenye mlima? Kwa nini mmeweka kwenye mlima?
Atafika ila atapata misukosuko sana.
Hawezi, kwa sababu nimeshajua. Siri yenu imefichuka na fichua kila mnachokipanga saa hii. Na hiyo nyama mnaotaka ichinjwe na mtie nuksi zenu mle, hakuna kitakachofanikiwa. Mmesikia? Huyo ng'ombe atachinjwa na watakula na hakuna madhara yatakayotokea katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Mmesikia? Hivyo ondoka hapo, fanya hima na mwende. Yeye na mama yake wakawe huru. Mwezi wa sikia wewe, mwezi wa pili itakazwa, mwezi ambao kunaweza kutokea tukio ambalo ninyi mnashangaa, mtashangaa familia nzima.
Amen. Amen.
Wengine watasherehekea, wengine wataumia sana, kwa sababu naona uvamizi mkubwa mno kwa mtu wa muhimu kwenye ukoo. Yaani adui anataka kumuondoa mtu wa muhimu anayeweza kuunganisha ukoo, anayesema wakamsikiliza, anayewakutanisha wanaukoo. Adui anataka kumuondoa. Adui anataka kumuondoa. Saa hii ninapoongea, saa hii nasitisha hiyo mpango wenu.
Amen.
Nasitisha huo mpango wenu. Mlipanga kufanyaje? Nasitisha huo mpango wenu. Nasema nasitisha huo mpango huo. Huo mpango huo nausitisha huo. Huo mpango. Huo mpango nausitisha. Nawaona hapa. Roho ya misiba. Hii roho ya misiba nasitisha hii mipango yenu. Nasitisha mpango wenu. Huo mpango mlionao hautafanikiwa. Hautafanikiwa. Hebu rusha moto hapa. Rusha moto kwa nguvu. Rusha moto haraka. Rusha moto. Rusha moto. Rusha moto kwenye familia yao, kwenye ukoo wao. Leo hii wanashika moto. Au adui zao wanashika moto. Wanaotamani waangamie wanashika moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kuanzia leo hii ninapotamka, hiyo nyumba mliyotaka kuvamia hamna njia ya kupita. Umesikia? Yes. Naenda mpaka huko Kyela, huko Kyela huko chimbuko lao, huko chimbuko lao, nyie roho za mizimu, acha hii familia, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Naongea na nini? Fanya haraka, fanya haraka, haraka, msinicheleweshe. Fanya haraka, fanya haraka na mwende. Nasema fanya haraka na mwende, fanya haraka na mwende, fanya haraka. Mmepanga nini? Nini mmepanga? Kuua.
Nataka kuua. Nataka kuua. Nataka kuua. Nauliza nataka kuua. Nani huyo nataka kuua? Nataka kuua nani? Sinaongea na nini? Nani nataka kuua huyo? Nani huyo nataka kuua? Ha? Nataka kuua nani? Nani? Ni nani huyo? Hakuna wakufa hapa. Hayupo. Ninazuia hiyo roho mnaituma kwa huyo mzee, mnaituma ili mpate kuondoa maisha yake kuanzia leo. Kuanzia leo. Hii mauti imevunjika. Pigia Yesu makofi.